Kitabu ni Mathayo 1 ule mstari wa 21.
Nasoma kwa uwezo wa Mungu.
Ndiyo.
Naye atazaa mwana,
Naye atazaa mwana,
naye utamwita jina lake Yesu,
nawe utamwita jina lake Yesu,
maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao.
Maana yeye ndiye ataokoa watu na dhambi zao. Naye atazaa mwana, nawe jina lake utamwita Yesu, maana yeye ndiye ataokoa watu na dhambi zao. Yesu Kristo amekwisha kuzaliwa, ndiyo. Yesu Kristo alifanyika kuwa mwana katika tumbo la Mariamu kwa kusudi maalumu, ili aweze kuokoa watu wake na dhambi zao. Ewe mkazi wa Makongorosi, sikia habari njema ya kuwa Yesu Kristo yeye ndiye Mwokozi wa dhambi. Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi kwa watu wote, kwa watu wote, wakubwa na kwa wadogo. Yesu pekee alikubali kuja duniani kuokoa dhambi, sawa sana maandiko yanavyosema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili kila mwaminie asipotee. Huyo mwana pekee ni Yesu Kristo ambaye alizaliwa kwa ajili ya dhambi. Mwanadamu yuko na dhambi, ndiyo. Mwanadamu tokea tumboni mwa mama yake, yeye ni muovu, hakuwahi kutenda jema mbele za Mungu, aliendelea kuwaza tu mambo ya dunia. Mungu alipoona hivyo, akamtuma mwana pekee ambaye ni Yesu Kristo, kama maandiko yanavyosema. Kwa nini uendelee kuishi na dhambi? Ya nini uendelee kung'ang'ania dhambi? Ya nini ung'ang'ane na uchafu wakati Yesu Kristo alikwisha kuzaliwa? Hata leo ninaongea ni takribani miaka 2025 iliyopita, Bwana Yesu alikuja duniani akafanyika kuwa mwili ili kila mwaminie asipotee, asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sijajua kama unamwamini Yesu Kristo. Kumwamini Yesu Kristo ni kuiamini Injili kama maandiko yanavyosema. Utasoma kitabu kile cha Marko 1 ule mstari wa 15. Kitabu ni Marko 1 ule mstari wa 15.
Akisema, wakati umetimia,
Akisema, wakati umetimia,
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Na ufalme wa Mungu umekaribia.
Tubuni, tubuni na kuiamini Injili.
Tubuni, tubuni Na kuiamini Injili. Huyo ni Yesu Kristo aliyezaliwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Anasema na yule mama ya kwamba umetenda ndiyo, yatosha, lakini tangu sasa tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Unaiamini vipi Injili? Unaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Ukiamini ya kuwa Yesu alifanyika kuwa mwana wa Mungu, alizaliwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ukiamini hivyo, ukitubu dhambi zako na kuachana nazo, ndipo uovu hautakuwa anguko lako. Lakini ukiendelea kuufanya moyo wako kuwa mgumu, kutokuamini Injili inayohubiriwa hizi nyakati za mwisho, maandiko yanasemaje? Yanasema sasa ni nyakati za hatari. Anasema tokea wakati ule Alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Upo ufalme mwingine nje na ufalme uliokuwa umeuzoelea. Yesu Kristo anasema wakati umetimia, tubuni, tubuni na kuiamini Injili. Injili ni kwamba ya kuwa Yesu Kristo alikufa akafufuka. Hiyo ndiyo Injili. Ukiamini hivyo utaondolewa dhambi zako, utaondolewa uovu wote ulioutenda ukimwamini Yesu Kristo na kutubu na kutubu. Yeye ndo aliyeamuru hivyo. Ukisoma kile kitabu kile cha Mathayo, Mathayo 4 ule mstari wa 17 unasomeka ya kuwa tokea wakati ule Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Njia pekee ya kuingia ufalme wa mbingu ni kutubu uovu wako, ni kutubu dhambi. Hakuna mwenye dhambi hata mmoja ambaye atamwona Yesu Kristo. Sharti ni kutubu, ndugu yangu, na kumgeukia Yesu Kristo na kuiamini Injili inayosema Yesu Kristo. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 1 ule mstari wa 21 anasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Wewe kijana, ukimwamini Yesu Kristo ndiye atabeba ule msalaba wa uzinzi uliofanya. Iamini Injili. Injili inasema ya kuwa ukifa ukiwa na dhambi hakuna tena ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi ni sasa hivi ulivyo hai, unavyouza, unavyocheka, hapo ndipo tunaamini baada ya kufa iko hukumu, baada ya kufa ni jehanamu, baada ya kufa utahukumiwa usipotubu leo, usipotubu na kuamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ndugu yangu, mauti itakuangamiza. Biblia inasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Yesu Kristo alifia dhambi, alilipa deni, alilipa mauti, ili kila amwaminie asipotee. Kila mwaminie Yesu Kristo hatapotea. Unaamini vipi? Soma Mathayo 26 ule mstari wa 28. Kitabu ni Mathayo 26 ule mstari wa 28.
Nasoma kwa uwezo wa
Soma kwa sauti.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kuna neno umeliruka, soma tena.
Imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Imwagikayo kwa ajili ya wengi,
Imwagikayo kwa ajili ya wengi.
imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo la dhambi.
Kwa ondoleo la dhambi.
Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa wengi, wakiwepo watu wa makongorosi wa soko hili. Jua ya kwamba damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya wengi, wakiwepo wakubwa Na kwa wadogo kwa ajili ya ondoleo la dhambi, ili ukimwamini Yesu Kristo dhambi zako zinaondolewa, zinaenda kwa mwanakondoo ambaye ni mwana wa Mungu, kama maandiko yanavyosema. Ukisoma kile kitabu cha Yohana, Yohana 1 ule mstari wa 29 anasema, na siku yake ya pili yake Yohana amwona Yesu anatembea, akasema, tazama, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Ulimwengu ni mimi, ulimwengu ni wewe. Ndugu yangu, acha uzinzi. Uzinzi ni hatari. Uzinzi ulimfanya Yesu akufe. Uongo ulimfanya Yesu akufe msalabani. Uasherati ulimfanya Yesu aje duniani na akauondoa, ili kwa yeye anayengeweza kuufanya damu yake ikawa juu yake. Lakini ukimwamini Yesu Kristo, ukitubu na kuachana nayo, itaondoka, utakuwa salama, utakuwa salama. Usalama ni damu ya Yesu. Heri watu wale wamtumainie Bwana, anaheri mtu amwaminie Yesu Kristo. Maandiko ameweka wazi ya kuwa yeye ndiyo njia. Kisoma kitabu cha Yohana, naomba nisomee Yohana 14 ule mstari wa 6. Pengine unaweza kuwa uelewi. Mungu leo anataka uelewe. Yohana 14 mstari wa 6.
Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli Na uzima.
mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba Ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi.
Hayo ni maneno ya Yesu Kristo aliyekuja kukomboa ulimwengu. Anasema yeye ndiyo njia. Kama una imani nyingine, jua ya kwamba njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo. Sawa sana maandiko yanavyosema, anasema yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Mtu yeyote haji kwa Baba asipopita kwa hiyo njia. Hiyo njia ili uweze kupita ni lazima utubu, utubu, utubu uovu wako, utubu uzinzi, utubu ulevi, utubu umalaya, utubu uongo, utubu fitina, utubu faraka, utubu chonganishi, ndipo utapita hiyo njia ya Yesu Kristo. Wengi watahukumiwa kwa kupuuza Injili. Injili ni uwezo wa Mungu uleta uokovu kwa yeye aminiye, lakini anayeshupaza shingo utakumbuka, utatamani uisikie, milango itakuwa imefungwa. Wewe geuka, bondeka moyo wako, umwamini Yesu Kristo anayesema jioni ya leo, anasema tokea wakati ule alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbingu umekaribia. Asante sana kwa kunisikilizeni. Hilo ndiyo neno la Bwana. Ninaenda kuomba. Asante Mtakatifu, wewe uliye mwezeshi Bwana, matumaini yetu uko pamoja na neno lako. Unasema nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Bwana, neno lako limesomwa, neno lako limehubiriwa. Simama na yule mama Bwana, ponda moyo wake, mfunulie uovu wake wote, ili aweze kubadilika. Naam, ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.